Kuna taarifa nimezipata za wewe kuondoka bendi ya Mapacha Watatu.
Yeah.
Nataka nijue kama ni kweli kwa sababu niko nawe sasa hivi.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa, nimeamua kuondoka bendi ya Mapacha Watatu, lakini kiheri kabisa ambayo haina matatizo, labda haina mabifu, haina purukushani aina yoyote. Kikubwa zaidi ni maisha tu basi. Yeah.
Mapacha Watatu umekaa nayo kwa muda gani?
Mapacha Watatu imeanzishwa mwaka 2009, miaka 8 mpaka sasa hivi.
Eh bwana.
Miaka 8 tumestruggle ndani ya miaka 8.
Kuna misukosuko gani imewahi kutokea mikubwa yani huwezi kuisahau Mapacha Watatu?
Msukosuko wa kwanza alivyoondoka mwenzetu Kalala Junior, na yeye vile vile pia alitafuta maslahi yake. Basi mwisho wa siku maisha mengine ya kawaida tu, lakini kilichoniweza kunisukuma kikubwa ni kwamba anasema tunaishi, tunafanya kazi ili tuwe na maisha mazuri. Ndani ya miaka 8 nimefanya nini? Mbona naona kama vile siendi? Natakiwa imekuja mtu anaweka mzigo kabam, nikasema bana tunaishi, tunafanya kazi, tunatafuta pesa. Kwa hiyo na pesa hii hapa imekuja, hata nikija Mungu mwenyewe anawezekana pia nikikataa Mungu pia anaweza akanilani, kwa sababu tunatafuta pesa, ni hicho yani.
Okay. Twanga Pepeta ulikuwepo kabla ya kujiunga na Mapacha.
Yeah.
Ulikaa nayo muda gani?
Twanga nilikaa pale miaka 5 nikafanya albamu 4. Kwa hiyo nimeacha viporo yani vya kazi zangu nyingi sana. Kwa hiyo nikirudi kwamba sitokuwa na kazi kubwa sana ya kuanza kuumiza kichwa, kwa sababu mashabiki wengi wa muziki wa dance wanajua nini nilichokifanya ndani ya bendi ya Twanga Pepeta.
Faida au vitu ambavyo ulivifanya katika hiyo miaka 5 ya Twanga Pepeta ni vikubwa kuliko miaka 8 ya Mapacha Watatu?
Kwa sababu naweza kusema kwamba vinawezekana vikawa vinawiana ama vya Twanga Pepeta vilikuwa vikubwa zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma muziki wa dance ulikuwa unapewa airtime kwenye vyombo vyote vya habari, nazungumzia radio, TV. Lakini sasa hivi ikafika kipindi hapo kama miaka 4, 5, 6 nyuma kwenda mpaka 8, inakuwa ngumu sana kupata airtime kwenye vyombo vya habari. Ndio maana umeona kwamba kizazi cha mwisho kilichobakia cha muziki wa dance ni sisi ndio ambao tulibakia tunajulikana. Nikisema sisi namaanisha Khalid Chokoraa, Jose Mala, Kalala Junior, ndio ambao tumebakia kizazi cha mwisho cha muziki wa dance. Na yote imetokana ni nini? Kwamba kizazi chetu sisi kimekuwa cha mwisho kwa sababu ndo tulikuwa ndo hatua za mwisho tukaweza kusikika. Lakini baada ya hapo tena tukawa tusikiki, hakuna tena mwanamuziki ambaye anasikika. Si kama wapo nao wanafanya kazi vizuri, lakini hawasikiki, ndio maana majina yao hayawezi kukua.
Okay. Sawa, na ilikuwaje mpaka umerudi Twanga Pepeta? Ni wenyewe walikufuata ama ilikuwaje?
Mimi bwana walikuwa wananiwinda siku nyingi sana yani. Kama vile mshikaji ni anaamua kumtongoza demu, anamtokea leo, anazingua, anamfuata tena siku nyingine anazingua, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi, amenifuata takriban miaka 4. Bwana njoo bwana kuna hiki, naambia hiyo sitaki. Bwana njoo kuna hiki, naambia hiyo sitaki. Imefika kipindi sasa wamenikamata yani, nikashindwa kutoka yani. Yeah.
Okay. Na wamekupa ada ya kukurudisha?
Nimepewa ada ya kunirudisha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema kwamba ni ndogo, lakini pia siwezi kusema kwamba ni nyingi, lakini kwa huu sawa ambao tuliokuwa nao wa Magufuli wa kutumbuana majipu ni hela nyingi kwa kweli. Ni hela nyingi. Kwa mimi kama mimi, ingawaje pesa huwa haitoshi, lakini kwa kibendi bendi inawezekana kusema kwamba katika wanamuziki wa bendi labda mimi ndo ambaye nimeweza kununuliwa kwa pesa nyingi kuliko mwanamuziki mwingine yoyote ambao tunaowafahamu ama walishapita siku za nyuma.
Sawa. Okay. Na utaanza kuonekana lini sasa na Twanga Pepeta?
Mimi bwana, show ya utambulisho itakuwa ni tarehe 4 Mango Garden pale. Itakuwa ni show yangu mimi ya masaa 3. Yaani siku hiyo ni siku special kabisa kwa Khalid Chokoraa. Kwa hiyo kama wenzangu wataanza saa 2 ile, mimi nikipanda kuanzia saa 5 sitoshuka jukwani mpaka mwisho wa show, kwamba jamani kwa leo ndo kushuka kwangu yani.
Okay.
Yeah.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.